Mama yake na Lulu Diva pia naye aliingia ulingoni, ndio maana Lulu Diva sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kinoma kwenye game ya muziki wa Bongo Fleva, na anayo brand new joint ambayo amemwimbia mama yake, umeona, lakini na wamama wote duniani, umeona. Amezungumzia kuhusiana na vitu vingi ambavyo mama yake anavipitia sasa hivi na vitu kama hivyo. Kwanza, why aliamua kuita title ya mama, na wakati ana shoot ile video na audio, kuna changamoto gani ambazo alikutana nazo?
Kwanza kabisa mama ni mama. Mama ni kiungo, ni kama chumvi kwenye mboga, yani ni kama nyanya au kitunguu mafuta kwenye mboga. Yani haiwezi kukamilika baadhi ya vitu kama havipo kwenye mboga au kwenye chakula. Ndio ilivyo katika maisha, ukimkosa mama. Pole sana na Mungu awarehemu wa mama wote ambao wametangulia mbele za haki. Nimemwimbia mama yangu nikiwa na sababu nyingi sana, lakini siwezi kuzielezea zote hapa. Kama unaweza kuicheki kwenye YouTube channel yangu, andika tu Lulu Diva mama, utaona kama ilivyokuwa. Kama kila mtoto anampenda mama yake, basi ni kila binadamu yote anampenda mama yake. Mimi nampenda sana mama yangu, wewe unampenda sana mamako, na yeyote ambaye ananisikiliza najua kabisa nampenda sana mamake. Mamangu mimi anapitia kipindi kigumu sana, anaumwa, ni mgonjwa ambaye ameanza kuumwa kwa muda mrefu sana. Natamani awe sawa, na hata kipindi ambacho nilikuwa na rekodi huu wimbo, changamoto ambazo nimezipitia sana sana ni kushindwa kuendelea kuimba, especially kuna kipande ambacho nilikuwa naimba nikisema, baba ameaga, nimebaki na wewe na umenizaa mwenyewe. It's true, kweli babangu ameondoka, nimebaki peke yangu na mama, alafu mamangu anaumwa sana. Kwa hiyo haikuwa rahisi, na hata wakati na rekodi pia ilikuwa ni ngumu sana. Ni wow, siwezagi mimi kumuelezeaga mama kwa moja kwa moja, siwezagi. Napitia maumivu sana sana. I'm sorry kwa mtu ambaye namkera, namuumiza, namfanya nini, lakini nakuwa so emotional when it comes to my mama. My mama, she's my everything. She is my everything. Ni mtu pekee ambaye nimembakiza kwenye maisha yangu. Ni mtu pekee ambaye ndio namwangalia kama jicho mboni and everything. Sina mwingine. Kwa hata wakati wa kushoot kuna muda niliomba ikae peke yangu. Kuna behind the scene nyingi nitaziweka kwenye YouTube. Na kwa mtu yoyote asifikirie mimi nimefanya hii nyimbo au naelezea kwa sababu nahitaji chochote au najimwambafai au nafanya nini. No, najua kuna watu wengi ambao wanapitia kila ambacho nakipitia. So nataka kuwafanya kwamba waone si wao tu, unaweza kupitia lakini ukafanya kazi kama kawaida. Kwa maisha kawaida ambayo mimi nilikuwa naishi au ninayoishi, mtu akiniangalia kwa nje hawezi kujua Lulu anapitia nini. Anaweza kaona tu niko sawa. Tena wengine wanasubutu kunijaji vile wanavyojisikia wao kunijaji bila wao kujua mimi napitia nini. Kumbe viatu vyangu hata nikiwapa hawawezi kuvivaa, hawawezi. So hata kwa wanawake wenzangu wa nguvu, malkia wa nguvu, ingia ulingoni, pambana. Haijalishi ni wakati gani mgumu unapitia, usirudi nyuma, pambana. Huo ndio wanawake. Na ninaweza kusema kwamba mimi ni malkia wa nguvu, mimi ni mwanamke shupavu. Nashukuru sana, asanteni.
Nikwambia ukweli tu John Jackson, ni kwamba mimi binafsi ni shabiki wa Lulu Diva, nimesikia ngoma zake nyingi kali, lakini honestly kutoka moyoni sijawahi kusikia nyimbo nikamuona Lulu kama ngoma hii.
Yeah.
Kuna ile ngoma unaimba ina reflect na hisia zako, mtu anakuona.
Yeah.
Umeelewa? Yaani mtu anakuona ndani.
Yeah.
So I feel like hii ni mara ya si maybe ameshawahi, lakini mimi kwangu hii ni mara ya kwanza Lulu amevua nguo kwa mashabiki zake in a good way, kwamba this is me.
Si mchezo. Yeah. Nice.
Umeona, na it's beautiful sana kutuachia sisi mashabiki ama watu ambao tunafuatilia mziki wake kuingia ndani ya maisha yake na kuona anaishije.
Yeah. Na
So yani blessings man, yani blessings seriously.
yeah. Mpaka unashindwa kuongea Mina.
Yani imeniingia, imenitouch sana ile ngoma, nililia honestly, yani kumuimbia mama afu unaimba kwa moyo kama huo man. Hebu ukipata time nenda kwenye YouTube search ngoma ya Lulu Diva inaitwa Mama.
Yeah. Na umemsikia mwenyewe amezungumzia ugumu ambao alikuwa anaupitia, alikuwa analia sana. Yaani kuna baadhi ya scene au baadhi ya vitu ambavyo, baadhi ya sehemu ambazo alikuwa anatakiwa kurekodi kuhusiana na mama yake, ilikuwa anashindwa kabisa kuimba. Yaani analia tu.
Kuimba ya.
So unaweza kuimagine the way ambavyo anapitia hii situation.
Alafu ndio mtoto pekee sasa.
Yeah, no, tunamwombea kila laheri mama yetu, au sio, aweze kupona na aweze kurejea kwenye hali yake kama kawaida.